Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho ni kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na some video ambazo Tanasha Donna Oketch kaweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Nimeweza kukuletea picha za Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza na nini. So hizi ni video ambazo kaweza kuzi posti ambako anasema toxic MF, alafu akaweka mi akuandika kichochote, okay. Lakini pia hizi ni video ambazo by the way yuko huko Belgium anaendelea na harakati zake, so niliweza kukuletea picha na sasa hivi nikaona si mbaya nikusogezee pia na video ambazo ameweza kuziposti ili uweze pia kuziona. Mrembo fulani hivi ambaye si mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii, anaibuka mara moja moja na kupotea. Kama ambavyo nimetoka kukwambia, alikaa karibia mwaka mzima bila kutumia mitandao yake ya kijamii hasa Instagram. Lakini kwa sasa ameibuka tena na nini, so anafanya fanya kidogo vitu alafu tena anapotea. Watu wanasema kwamba wali expect Tanasha sasa hivi amerudi, basi atatumia mitandao yake ya kijamii ipasavyo, atatoa pia kazi na vitu kama hivyo, lakini imekuwa ni tofauti sana. Tanasha amerudi, lakini bado utumiaji wake wa mitandao ya kijamii unaonekana ni hafifu. Si mtu ambaye ni mpenzi sana wa kuitumia mitandao ya kijamii. Naona bwana, so ya nibuka hivyo na kupotea. Hapa baada ya hizi video bwana kuwa zimepostiwa, yakaja akasema kwamba I need some of your blessings, yakasema kwamba sending love from Accra, Ghana. Tanasha Donna Oketch gorgeous na nini, kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba everything is giving Tanasha Donna Oketch, we love you so much. Akaja akasema kwamba Tanasha wanasibu, kwa sasa kwamba chombo ya tajiri, kwa sasa kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba almost thought ni Anika Kaliham. Okay. Huyu akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba very demure. Kwa sasa kwamba my favorite Donna, kwa sasa kwamba my beautiful friend, kwa sasa kwamba looking so hot, very very nice. Kwa sasa kwamba stunning my sister, nice dress, so lit. Donna Light, Donna Lit akaweka emoji za moto kwa sasa kwamba asante sana Bitcoin Vararia. Haya ni matangazo by the way. Sasa kwamba you look so pretty, Tanasha Donna Oketch, fellow Luo girl. Yakaja sasa kwamba Simpsi. Huyu akaja akasema Tanasha Donna Oketch, we love you so much our queen. Mwingine akaja akasema huyu akaja akasema Nasha. Manake huyu hapa ametoa Tanasha, anasema Nasha. Huyu sasa kwamba da, nimekupenda bule Tanasha. Huyu sasa kwamba ulimpeleka Kenya au kwa Mondi? Anasema tufafanulie dogo. Huyu akaja akasema fine girl, kwa sasa kwamba mbabe. Mwingine pia akaja akasema dem, kwa sasa kwamba Mama Nasibu Junior, my favorite girl, my favorite superstar. Kwa sasa kwamba I love you, hata kama hutosoma comment yangu but I love you from Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba usiku ulalapo jua kuna mtu akupendaye, mchana uwajibikapo tambua yupo anayekuwaza, jioni uwapo mazoezini jua yupo anayekuonea wivu, hata uwapo kwenye kumbi za burudani tambua mwenzio na kulilia, usitoe penzi langu akilini, hata kama upo mbali nami, moyoni mwangu hautafutika milele. Amemwandikia Tanasha huyo. Ujumbe fulani hivi. Haya bwana. Kwa sasa kwamba hivi yule msanii haujui amekwama wapi? Ameacha samaki anafuata dagaa. Da, akaweka emoji za kucheka. Eti yule msanii haujui. Yakaja sasa kwamba our Tanasha the prettiest. Wakaja akasema kwamba Donna kama Donna, sasa kwamba damn nice photo, kwa sasa kwamba one of the huge mistake Diamond Platnumz has ever made was to party away with you.
Yasa kwamba beautiful gorgeous Tanasha, you look so stunning. Yakaja akasema kwamba fine baby mashallah. Kwa sababu kwamba kuna muda Mondi anazingua kinoma ise, wanamlaumu Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba always on fire crush. Kwa sababu kwamba beautiful Shemela cutest. Sijakuona muda sana Dona, upo kweli? Huyu akaja akasema wife lion, mtoto milki maziwa. Huyu akaja akasema kwamba mwenye aliimba nyota ya huyu demu, mwenye aliiba nyota ya huyu demu arudishe 4 million followers Instagram na hapati deals za BA. Huyu akaja akasema kwamba waongo nyote jamani, kama kaumwa na nyuki vile. Manake anazungumzia nini, midomo au? Kwa sababu kwamba Mama NJ, we love you so much. Kwa sababu kwamba wewe ulikuwa mzuri sana, umeenda kujaribu sana huo mdomo wako. Yakaja akasema gorgeous. Kwa sababu kwamba forest, kwa sababu kwamba ila Diamond, kwa sababu kwamba you are beautiful but unaenda kujaribu. I thought uko na akili. Yakasema kwamba Tanasha usijichore tena baby girl. Zinakuchafua. Yakasema kwamba Diamond ni mjinga sana. Mwanamke kama huyu hata akiniacha naenda kumshtaki mahakamani. Yakasema kwamba anasemaje, Tanasha ni mrembo sana. Shemeji shikamo kwa Mama NJ, kwa sababu kwamba Queen of East Africa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ, kwa sababu kwamba uzuri wote kwisha, washamteketeza huyo. Yasa kwamba niazime hilo gauni somo niende nalo kwa send off ya dada. Huyu akasema kwamba fantastic figure as always, with a superb lips. Kwa sababu kwamba mnaosemaga mnasimanga kuumbwa. Anasema kwamba mnakosea, huyu aliteremshwa direct. Kwamba okay, by the way, hapa anasema kwamba mnaosemaga kuumbwa, anasema kwamba mnakosea, huyu aliteremshwa direct, Simba akapita naye.